Mheshimiwa Mwenyekiti, katika uandaaji wa mpango na bajeti wa mwaka wa fedha 23/24, vipaumbele ambavyo tumeviweka ni vipaumbele vikubwa ni vinne. Cha kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuimarisha makusanyo ya mapato ya ndani ya halmashauri. Hicho ndio kipaumbele cha kwanza ambacho kimezingatiwa katika mpango wa bajeti. Lakini kipaumbele cha pili ni kuimarisha upatikanaji na utoaji wa huduma kwa wananchi. Katika hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri imetenga fedha kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa hospitali yetu ya wilaya ambayo bado inaendelea kujengwa, ujenzi wa kituo cha afya kule Mateteleka, lakini pia ujenzi wa zahanati, ujenzi wa miundombinu ya madarasa, ununuzi wa dawa na vifaa tiba na uendeshaji wa vituo vya kutolea huduma za afya ili kupunguza kero kwa wananchi. Kipaumbele cha tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuboresha utawala bora na utawala wa kisheria. Lakini kipaumbele cha nne ni kuimarisha ufuatiliaji, usimamizi na tathmini ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali za maendeleo zinazotekelezwa na halmashauri, wananchi na wadau mbalimbali wa maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, 4.3 ni sura ya bajeti. Niwapitishe kwa muhtasari. Kwa muhtasari, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sura ya bajeti kuna maeneo matatu. Eneo la kwanza ni mapato halisi, mapato ya ndani. Katika mapato ya ndani kuna maeneo mawili. Eneo la kwanza ni mapato halisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapato halisi kwa mwaka wa fedha ujao yatakuwa jumla ya shilingi milioni 979,933,390 na mapato lindwa ni milioni 303. Aidha, kipengele cha pili ni ruzuku ya mishahara ambayo itakuwa na jumla ya shilingi bilioni 6.6. Eneo jingine ni ruzuku ya matumizi mengine ambayo itakuwa na jumla ya shilingi milioni 723,894,000. Eneo la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ruzuku ya maendeleo. Hapo tuna maeneo mawili, zile fedha za ndani itakuwa jumla ya shilingi bilioni 2.4 na fedha za nje ni bilioni 3.3. Hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sura ya bajeti au umbile la bajeti kwa mwaka wa fedha 2023/24 litakuwa na jumla ya kiasi cha Tanzania shilingi bilioni 14 milioni 561 485 laki 390.